Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana wetu wa Vumbua TV, karibuni sana wadau wetu katika hii himaya ya michezo ambayo tumeegemea hapa katika viwanja vya Msimbazi Kariakoo, ambako tupo sisi hapa kwa muda huu tukiuliza maneno mengi sana na kuangalia vitu vinavyotokea katika klabu kubwa ya Simba Sport Club ambayo imenukia nukia kumfukuzisha kocha wake ambaye anaitwa Patrick Aussems Uchebe. Yeah. Maneno haya yamekuja baada ya kuonekana kwamba kuna migomo ilitokea katikati ya msimu huu baada ya Mkude kuumaumwa hivi na wachezaji wengine, kwa mfano kina Patrick, kina Chama na Ajibu na wachezaji wengine waliokuja pale Simba Sport Club. Patrick Aussems amekuwa na hali ngumu sana katika wiki 4 zilizopita mpaka sasa hivi kuonekana kwamba bado anaonesha msimamo wake wa kuwataka wa Brazil, wakati watu wanataka wawapange wachezaji wanaowataka, kwa mfano Mkude, Ibrahim Ajibu na Chama apangwe sasa hivi. Kipi nusanusa za Vumbua TV ndizo hizi tunazoongea. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Yeah. Okay, ukweli uliopatikana kwenye magazeti na vyombo vya habari vingi sana vinavyoongea ni kuhusu Mkude. Mkude amekuwa jini la Simba. Jini la Simba, Mkude amekuwa gumzo Simba Sport Club. Kwa nini watu hawataki kuamini kwa Mkude amekuwa ni mwiba katika Simba Sport Club? Mimi nataka niwaelimishe kama ninavyojua michezo na kama mwandishi wa habari wa Vumbua TV na uzoefu wangu katika michezo. Naweza kuwapa mifano kuwa kuna wachezaji wanakuwa low katika timu kama mnabisha bisheni, na wengi wanasema Mkude ni shabiki wa Yanga. Hiyo ni kitu kichandani, ni sasa na uchawi kusema mtu fulani ni mchawi, lakini ushuhudii kuwa ni mchawi, ila unasema tu kuwa ni mchawi sababu ni kitu ambacho kipo katika fikra na kiroho. Lakini nje kwa nje hatuwezi sema Mkude ni shabiki wa Yanga wakati yupo kikazi Simba Sport Club, na ametokea Simba Sport Club ya watoto ya vijana Simba B mpaka ameingia Simba A na kuwa kapteni wa Simba miaka 3 mpaka Omogi alivyompokonya huo ukapteni. Tunataka tuwaambie kuhusu wachezaji wanavyokuwa katika roho au wanavyokuwa wanapendwa katika timu fulani, sio Afrika tu, hata duniani kwa ujumla. Kama sasa hivi hapa tuweze kusema, kimsema mfano mkubwa ni Messi au Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo kwenye timu ya taifa mmemuona anavyopendwa, na Cristiano Ronaldo umemuona kwenye Juventus au alivyotoka Real Madrid, au Messi umemuona kwenye timu yake ya taifa, au umemuona kwenye timu yake ya Barcelona. Kuna kipindi Messi mwaka 2017 kama sikosei, kuna kipindi wakati huyu kocha huyu 2017 hivi mwishoni mwishoni msimu wakati unaisha wa 17 na 18, wakati huyu kocha aliyopo Barcelona sasa hivi, kuna kipindi Messi alikuwa anatakiwa atolewe kama benchi, yani atolewe kwenye mchezo huo katika dakika 70 na ngapi. Messi alikatalia ndani ya uwanja kwa ajili ya kuona yeye kuwa na umuhimu wa kutoka, ila timu ilikuwa bado imefungwa, ilitakiwa yeye atolewe, ila ingia mwingine alikataa. Alikataa kumkatalia kocha kwamba asitolewe, na ni kweli kocha alishindwa kumtoa Messi siku hiyo, na alitolewa mtu mwingine kwa niaba ya Messi ili aingie yule mtu, lakini sababu ilikuwa atolewe Messi aingie mwingine. Sasa kwa nini Messi alivyotolewa haikuongelewa kitu chochote na kocha alikuwa hajaongea kitu chochote? Kwa nini aliogopa? Je, aliogopa kwa sababu aliona Messi ndiye anayependwa katika ile timu ya Barcelona, ndio roho ya timu na mashabiki wanamuelewa mwenyewe na viongozi wanamuelewa mwenyewe. Turudi mfano kwa Mkude. Mkude ni mchezaji anayependwa na wachezaji na makocha wengi, no makocha, amependwa sana na mashabiki wa Simba. Mkude amekuwa roho ya Simba toka vile alivyokuwa kapteni wa Simba mpaka sasa hivi. Kumbuka kwamba Mkude anamkosi sana kwa makocha wanakuwa wampendi, ila mashabiki ndo wanaompenda.
Mkude ni mchezaji, Jonas Mkude ni mchezaji anayecheza kiungo namba 8 na namba 6, lakini sasa ni mchezaji anayekabiliwa mambo mabaya sana kwa makocha kwa kusema kwamba ana kiburi, lakini ukisema hivyo jua anapendwa zaidi. Vile vile Mkude ndiye aliyehusishwa kumfukuzisha mtu anayeitwa Omogi. Omogi baada ya kuingia Simba alikuwa uchezaji wa Mkude alikuwa ukubali kubali, lakini alikuwa analazimishwa kupangwa Mkude kulingana na mashabiki wanavyompenda na viongozi wa Simba. Sasa tunakuja kuangalia kwamba Mkude alitolewa ukapteni baada ya Boko kuingia Simba Sport Club, walivyosajiliwa Boko wachezaji wanne kutoka Azam kuja Simba, ambaye alikuwa anaitwa Aishi Manula, haikuwa Erasto Nyoni, haikuwa huyu Kapombe na Shomari Kapombe na jamaa anayejiita Boko, John Raphael Boko, ambao walisajiliwa kuja Simba ili kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba. Na hapo Azam wakiwa wanahitaji kwamba ajenge kikosi cha wadogo, baada ya kufeli ndipo hapo wanajifikiria kuwatupa wachezaji. Tumekuja kuambia hivi kwamba Mkude ndiyo sosi kubwa ya Patrick Aussems kufukuzwa, kuna sababu kwenye magazeti na vitu vyote ndo inavyoandikwa, na hiyo zote test kweli tumepeleleza Wanavumbua TV tumezikuta kwamba Mkude amekuwa mwiba Simba Sport Club kufukuzisha makocha. Kwa nini anafukuzisha kocha? Ni kama hivi Mkude alivyomfukuzisha Omoge, Omoge alivyompokonya kitambaa cha ukapteni Mkude na kwanza kupigwa pigwa benchi kumpanga Mzamiru, ndipo hapo akatengenezewa figisu na viongozi wa Simba na kufukuzwa kwa kocha huyo. Na alipokuja Patrick Aussems, nasikia alipata barua au tetesi kwamba Mkude ndo mwiba hapa Simba, ukitaka uhudumu hapa mpange Mkude. Lakini sasa hivi amejisaulisha, na kweli naye alikiri kusema Mkude na kiwango, kwa nini alikuwa anapigwa benchi Mkude? Akaanza kumpanga Mkude na watu, mambo yakawa bie, yani yakawa kamili, wakanampenda kocha kocha kocha. Sasa hivi amejiroga, amemfanya Mkude kama mchezaji wa kawaida na kumpigisha benchi na kusema eti Mkude ameumia wakati hajaumia. Maneno haya yanakuja tena, tunarudi nyuma kwa yale yale niliyowaambia mfano wa Messi. Sasa hivi inasemekana kwamba Mkude na timu Mkude sasa, ambaye kuna Chama, kuna alivyoingia jamaa anaitwa Ibrahim Ajibu, naye na nyota kali ya kupendwa na mashabiki na viongozi, anapigwa benchi na kiwango cha Ajibu kinadhihirisha kwamba sio mtu wa kupigwa benchi. Ndipo hapo imetengenezewa vitu vya kufanya huyu kocha Patrick Aussems aonekane anasepa, anakufukuzishwa. Hapo kitu kingine kinachomfelisha Patrick Aussems ni kwamba anawachezesha wachezaji ambao wanaonekana kuwa dhahiri hawana uwezo kuliko hao wachezaji watatu niwataja. Kwa mfano sana sana Mkude. Mkude pale kuna Mbrazili mmoja anavaa namba 4, yule hata nilikuwa mimi kocha, yani yule atakiwa hata achezee daraja la pili kabisa katika ligi kuu ya Tanzania, katika nchi ya Tanzania. Yani anastahili kuchezea Simba kabisa, ndiye anampiga benchi Mkude. Hapo vile vile kinachomkosesha, kuna wachezaji wa Brazil ya wote hawajui. Alafu kuna mchezaji kama Chama sio mtu wa kupigwa benchi. Kuna mchezaji kama Ajibu sio mtu wa kupigwa benchi. Hayo nasema mimi ndiye anaoongelewa na viongozi wa Simba na pamoja na mashabiki wa Simba. Je, kama wewe ungekuwa kocha unaweza kuniambia eti wachezaji wa Brazil wale wanaweza kuwapiga benchi wachezaji wa Simba au niliowataja? Ndio imekuwa mwiba wa Patrick Aussems kusepa, na inasemekana kwamba Patrick Aussems au wachezaji wake ambao wanaitwa wa Brazil hao ni wachezaji ambao waliletwa na wakala.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.